Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumewaita hapa si kwa jambo kubwa, tumewaita hapa kuwafahamisha mataifa makubwa yatakayofanyika 31 mwezi huu wa 8, Jumamosi iliyokuwa mbele yetu. Tuwafahamisha zawadi maalumu za wale kuhudhuria. Tumeandaa zawadi maalumu za wale watakaohudhuria. Omba muwafahamishe umma, atakayekuja akamwandikia kheri anaweza akatoka na zawadi hizo. Tunayo gari ndogo mtaiona baadaye. Tunazo bajaji 5, tunazo boda boda 5, tuna tiketi za umra ziko 3, lakini vile vile tuna simu 20. Hizi zawadi zitatolewa kwa utaratibu maalumu kuwahamasisha, kuwapa nguvu, kuwasapoti wapenda Qur'ani. Qur'ani ni kheri na inakuja na kheri. Hili ndio lengo letu waandishi, tumewaiteni hapa tuwafahamishe hili ili muende huko mkaifahamishe umma kwamba kuna zawadi hizi tumeziandaa, na mara tutakapotoka hapo nje mtaziona ili mpate kuzichukua katika picha mkichanganya na maneno haya ili jambo liende vizuri. Lakini wakati huu nitamuomba mzee wangu, mlezi wetu, shekhe wetu, Samahatu Mufti Tanzania Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali aweze kuweka himizo lake katika swala hili, kulitia baraka ili jambo hili liweze kufikia mwisho, halina muda mrefu. Sheikh, tafadhal mashkura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu na Watanzania wote ambao tatushuhudia kwenye vyombo vya habari hivi, kama alivyoeleza Sheikh Athman Kaporo juu ya zawadi za ziada. Hizi ni zawadi za ziada, sio zawadi zile ambazo zitatolewa kwenye mashindano yatakayofanyika kwa kina mama, bali hizi ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia. Mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu, zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa kama Muislamu, kama Mtanzania uweze kuwahi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili uweze kuchukua nafasi yako mapema, uweze kukaa katika kiti chako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa. Na kuna kupitia Rabitatul Alam Al-Islami, the Muslim World League, wametoa zawadi za ziada kwa watu ambao watawahi kuingia uwanjani. Sasa sijui unangoja nini kama Muislamu kuingia mapema siku hiyo tarehe 31 Jumamosi ijayo mwezi wetu huu wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo wahi haraka, wahi nafasi yako, wahi zawadi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هذه واحدة من الجوائز التي ستقدم للفائزات.
Darasa tu mtu anaongea Kiarabu kule.
ما شاء الله، جزاكم الله خير شيخ.
شكرا شكرا جزيلا.
جزاكم الله خير، جزاكم الله خير.
لأول الداخل إن شاء الله أو الثاني، الداخل الثاني. Kuingia. Atakayepata yule mtu atakayeingia mapema atapata zawadi ya bajaji hapa, ataondosha matatizo ya ufukara na umaskini, atafanya kazi ya uchumi.
Qur'ani inaleta uchumi.
kutokana na hali kama hii.
Qur'ani mapema
Atakayeingia inafungua uchumi, Qur'ani inafanya kila kitu. Qur'ani ni kila kitu. Qur'ani kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, kila kitu kimezungumzwa katika Qur'ani. Moja uchumi. Na wewe ukiingia uwanjani mapema unapata kitu ambacho kitakuletea uchumi kwa rahisi na kwa sahali kabisa, ambazo hizi ni zawadi zimetolewa kwa yule ambaye atawahi kuingia uwanjani. Ingia Muislamu mapema, usichelewe.
Hii ni Mtoro TV.